Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari kwa namna moja ama nyingine ameweza kumfanyia jambo hili la upendo na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Kwa namna moja ama nyingine ameweza kumtaja Naseeb Junior katika listi ya watoto ambao kwa namna moja ama nyingine ni damu ya Simba. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watoto wake ni watatu kwa mujibu wa listi ya Zari. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Diamond Platnumz watoto kama wafahamu watoto hao watatu ni kina nani, basi inaonyesha kabisa kwamba watoto hao ni halali kwa namna moja ama nyingine ni watoto ambao kwa namna moja ama nyingine ni damu ya halali ya Simba. Sasa bila kupoteza wakati naenda moja kwa moja kwenye peji ya Team Zari ambapo walisema kwamba father of three Tiffah, Nillan na Naseeb Junior. Sasa Tiffah na Nillan ni watoto wa Zari na NJ, au sio? NJ kwa namna moja ama nyingine ni mtoto wake wa mwisho Diamond Platnumz. Na naweza kusema kwamba ni jambo zuri sana kwa sababu kumuinclude NJ kama mtoto wa Diamond ni kitu kizuri kwa sababu tunaona mtoto wa Hamisa kwa namna moja ama nyingine kama hawajamtaja. Sasa hili ni jambo lingine ambalo kwa namna moja ama nyingine limezua gumzo sana, na nasoma maoni ambayo yamejitokeza huko. Mmoja sema did he get enrolled in Roberto Editing School? Haya, mwingine sema that's why I love you Mama T. Yes, father of three. Mwingine sema father of three kwamba ni baba watatu. Mwingine sema kwamba he is not sure how many, kwamba hana uhakika kwamba ni wangapi. Sasa inasemekana kwamba Diamond hafahamu kwamba watoto wa kwake ni wangapi, au sio? Na inavyoonyesha ni kwamba kuna watoto wengine, au sio? Kuna watoto wengine ambao kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond anafahamu kama ni wa kwake au sio kwake. Ni kina nani hao? Kwa sababu kumekuwepo na sintofahamu ambapo tunaona kwa mfano mtoto wa Hamisa Mobetto na tunaona kabisa kwamba kidogo yuko pembeni, lakini pia tunaona Zari na timu yake Azuno kwamba wanamkubali zaidi NJ. Wanamkubali kwa sababu gani? Ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni mtoto ambaye kwa namna moja wanamuonyesha upendo wa dhati na ni kwa muda sasa tunaona Diamond hajaonana na NJ. Lakini kingine ni kwamba NJ imekuwa ni ngumu sana au sio, ni ngumu sana kuona na baba yake kutokana na sintofahamu ya familia yake yeye pamoja na mama yake. Tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wamejichimbia pale Kenya. Na posti ya mwisho inamuonyesha NJ akiwa ameingia pale shule, au sio, na tunaona amependa mandhari, vitu fulani fulani, ameangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo tunaona mama yake kwa namna moja ama nyingine ameweza kumpeleka shule NJ. Na maoni yalikuwa kama yafuatayo, maana ni wiki sita zilipita. Ni wiki sita zilipita ambapo Tanasha alikuja kuweka emoji ya star kwamba ni superstar. Mwisema you are doing quite a great job as a mother, look how is turning out, kwamba unafanya kazi nzuri sana mama. Maanake ni kwamba anampa pongezi zake Tanasha Donna Oketch kwa kufanya kazi vizuri, kumkuza mtoto na anafanya kitu in low key, anafanya kitu low key. Haya, mwingine anasema kwamba Tanasha you are a good mom, T keep up. Yule mama Dangote ama unfollow, sijui hasira yake ni nini huyo bibi, at least unalea vizuri, hawa watu wata regret baadaye. Maana yake ni kwamba Kwa maoni ya huyu shabiki kwamba kitendo cha Mama Dangote kumblock NJ sio kitu kizuri zaidi, na anasema siku moja atakuja kujutia Mwingine akaandika kwamba Tanasha mashallah, mtoto anakuwa vizuri. Sasa mpe makopo ya uji aje atupambanie haya machupa, au sio? Mwingine anasema kwamba so bright and handsome. Mwingine anasema kwamba huyu ni alikuwa ni Jocelina Montenegro, akaandika my big boy first day at school. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi. Mwingine sema nye Diamond atarudi kwa Tanasha aeke mimba nyingine, au sio? Yeah. Kwa hiyo pengine Diamond pengine anaenda kuweka mtoto mwingine. Mwingine sema Mwenyezi Mungu akushinde na akushindilie. Mwingine sema kwamba hadi nimefikiria hivyo apate kadem. Mwingine sema shindwe na ulegee, stop commenting rubbish kwa page ya mtoto, peleka negativity huko mbali. Mwingine sema mbona aweki Zuchu mimba nyingine kama wa kwanza haikuweza. Mwingine sema hata wewe kwani mimba hatari. Sasa mengine haya hayatufai. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kutajwa Diamond kama baba wa watoto watatu, hii inaashiria kabisa kwamba wamemheshimisha Tanasha kwa namna moja ama nyingine, na hatujui lililo nje nyuma ya pazia kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wanne, na watoto hao ni Tiffah, Nillan, Dylan pamoja na NJ. Hao ndio official watoto wa Diamond. Kwa mfano ukiangalia vizuri ni kwamba aliweza kubalance mambo, au sio? Aliweza kubalance mambo na aliweza kuweka vitu fulani hivi vizuri na kusema kwamba anawashukuru wanawake wake kupitia kipindi kigumu sana kwenye mitandao ya kijamii. Na ukienda kwenye Wikipedia yake, au sio? Ukienda kwenye Wikipedia yake Diamond Platnumz, inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana, na tunaona yeye mwenyewe Diamond ameanza muziki tangu 2009 mpaka leo, na tunaona usio alizaliwa Oktoba 2 na ndo mwaka ambao alizaliwa NJ, au sio? Kwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini kingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hata baba yake mzazi inaonyesha kabisa kwamba baba yake mzazi sio juu, huyu Abdul Juma sio baba yake mzazi. Kwa namna moja ama nyingine ni baba wa kambo, au sio? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha na subscribe, share, like.